Mtazamaji wa Father Media, tupo na wananchi kuweza kufahamu hali halisi. Dada, habari yako?
Poa, mambo.
Safi, kwema kabisa.
Kwema.
Bila shaka una nyuso ya faraja ukiwa unamaanisha kwamba leo mnakwenda kupata ushindi.
Ndiyo.
Kipi hasa ambacho kinakuaminisha na kusema kwamba mnapata ushindi siku ya leo?
Kinachoniaminisha kwamba tuna wachezaji bora, kikosi bora, kocha bora, uongozi bora, kwa hiyo tuna 100%. Tumetoka mbali, kama mimi nimetoka Arusha, nimekuja Dar kuangalia mechi. Kwa hiyo ni uhakika. Yaani mpaka natoka kule na kuja huku kwamba nimekuja kushinda.
Arusha ulitoka lini?
Nimetoka jana usiku, nimeingia asubuhi.
Ukafika katika jiji la Dar es Salaam kuja kuwashuhudia wananchi wakicheza na watani wa jadi, yani Simba na Yanga.
Sio watani wa jadi. Huyo ni mai wetu. Tunamgonga muda wote, tunamla, tunamtafuna vile tunavyotaka. Kwa hiyo tunasubiria muda dakika 90 zitasema.
Maanake kumbe jina limebadilika sasa, sio watani wa jadi, ni mai wetu.
Huyo ni mai wetu.
Kwa nini mai wetu?
Tulisikitika sana mashujaa walivyomfunga mai wetu. Kwa hiyo tunamnaye, tulikuwa tumemmisi. Muda ukifika utasema.
Umetoka Arusha, bila shaka unatumai leo mtapata ushindi.
Ndiyo kabisa, 100%.
Utajisikiaje pale ambapo timu yako ikipoteza?
Nitajisikia kawaida maana mpira ni dakika 90 na kuna kushinda, kushindwa na kutoa draw, lakini 100% leo lazima tushinde. Tunajiamini, tuna kikosi bora, Pacome Zouzoua tunaamini leo atakuwepo uwanjani, Yao Kouassi Attohoula atakuwepo, tuna mchezaji wetu. Kwa hiyo wachezaji ni wengi. Hatumtegemei tu mmoja. Sisi hata Ally Kamwe anafunga. Hata mimi nikiingia uwanjani naweza kufunga. Kikubwa tu nimeona goli.
Maana hiyo hata wewe ukiingia kwenye hii mechi ya Simba unaweza kufunga.
Naweza kufunga maana hakuna kunizuia. Nani ananizuia?
Lakini ni tough mechi, ni game kubwa.
Mechi ni kubwa. Mechi ni kubwa na mechi itakuwa ni ngumu, lakini na kiamini kikosi changu tutafanya vizuri.
Sawa, lakini tukiweza kutazama michezo mingi ambayo iliweza kupita hata nyuma, tunaonaga timu ile ambayo huwa haifanyi mazuri ikikutana na mtani huwa inamwadhibu. Yanga mmekuwa na performance nzuri katika msimu huu, lakini watani wenu Simba hawakuwa na performance nzuri bila shaka. Je, ule msemo ambao unasemwaga nyuma kwamba yule ambaye huwa hafanyi vizuri anaweza kufanya vizuri kwenye mechi ya dabi, unauamini?
Siamini huo msemo kwa sababu najiamini na kikosi changu. Siwezi kuamini eti mtu ambaye acheze vizuri afu akija kukutana na mtu anayecheza vizuri amfunge, huo ni uongo. Na kiamini kikosi changu na iamini timu yangu. Ushindi ni uhakika.
Goli ngapi leo tutarajie?
Yaani akikaa vibaya sana, tarehe 11 tulimkula 5. Akikaa vibaya tunampiga wiki.
Bwana we.
Kwisha.
Manake 5 plus 2 zinakuwa 7.
Yaani watoto wa Arusha wanakuambia hivi, imeisha hiyo dingi.
Onyesha kwenye kamera hapa.
Akikaa vibaya mtani anakula mkono.
Bwana we. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, namna hiyo mtazamaji wa Father Media, maneno ni mengi, watu wanakuambia akikaa vibaya tunampiga goli nyingi. Bwana vipi mzee baba? Sawa. Namna hiyo nikwambie tu endelea kuwa nasi Father Media ili uweze kupata taarifa zote ambazo tunakuwa tunaziachia kila wakati.